Leo mapema tumekwambia tupo na mkurugenzi kutoka Brothers Academy Robert Rwezaura.
Brothers Academy.
Tunajua jamani, matokeo ya kidato cha nne yametoka na kila mtoto ameona alama alizozipata, wazazi, walezi wameona namna ambavyo matokeo yalivyokuwa. Kuna wale ambao wamechaguliwa wamepata zile alama za kuendelea na kidato cha tano na sita katika hizi shule za serikali, lakini kuna wale wengine ambao hawakufikia zile alama za ufaulu kwa ajili ya kuendelea na elimu ya advance. Sisi tukasema hebu tuzungumze na mkurugenzi kutoka Brothers Academy ambao ni taasisi ya elimu huria. Wao wanatoa elimu pale kwa resitters, wale ambao hawajafanya vizuri kwenye mitihani yao ya kidato cha nne, na kama umefeli unatafuta credit katika mtihani wako huo ili uendelee na hatua nyingine mbele. Vile vile advance yani form 5 na form 6 kwa mwaka mmoja pale Brothers Academy, hizo huduma zote zinapatikana. Mkurugenzi, habari yako?
Ya, ni nzuri sana dadangu.
Hata mi naona mambo yanasemaje?
Naam. Ya, tupo vizuri, tunamshukuru Mungu, tunaendelea afya njema na tunaendelea kulihudumia taifa. Naam.
Unajua shaka ambayo inakuja kwa mzazi au mlezi ambaye kijana wake alihitimu kidato cha nne mwaka 2022. Yule mtoto amesoma takribani miaka 4 pale shuleni, alafu matokeo yamekuja hajapata zile alama ambazo zinamwezesha yeye kuendelea na kidato cha tano na sita miaka 4.
Ndio. Mm.
Lakini leo tunapomweleza kuhusiana na taasisi ya elimu huria ambayo ni Brothers Academy kwamba ndani ya mwaka mmoja huyu atarudia mtihani wake, lakini katika hicho kipindi ananolewa pale Brothers Academy.
Mm. Ndio.
Unampa hakika gani huyu mzazi kwamba bwana, ukimleta kijana wako hapa kwetu sisi tunakuhakikishia haya matokeo tunakwenda kuyabadilisha?
Actually ili mtu aweze kuamini kile tunachokiongea analazimika wakati mwingine afanye research.
Naam.
Maneno yetu kwa wasikilizaji yanaweza kuonekana maneno ya biashara
Ndio.
Mm.
na yanaweza kuonekana kwamba hawa watu kama wanaongea sana hivi hawa jamaa hawa.
Sawa sawa.
Huenda hawa jamaa wanajifagilia, kuna lugha mtaani nasema wanajimwambafai sana.
Naam.
Lakini ukweli unabaki kwa pale pale kwamba serikali kama serikali yenyewe ndo mama mzazi katika industry nzima ya elimu. Imeweka utaratibu watu kusoma kwenye utaratibu unaojulikana ambao mimi, wewe na baadhi ya wasikilizaji na watazamaji tumepitia, kwa maana elimu kupitia mfumo rasmi, formal education system.
Ndio.
Sasa watu wanaenda darasa la saba wanamaliza, wanaenda form 4 wanamaliza, wanaenda form 6 wanamaliza, wanaenda vyuo vikuu, lakini wapo watu wanaokwama njiani. Serikali nadhani iliona kwamba pamoja na uwepo wa mfumo rasmi, pamoja na utaratibu kujulikana kwamba watu wasome kwa utaratibu huu na huu na huu, ilijua kwamba wapo watu watakaoachwa bado kupitia taasisi zake ambayo ni taasisi ya elimu ya watu wazima ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu, si ndio? Na iliyoanzishwa kwa sheria ya Bunge kwamba iwepo taasisi ya elimu ya watu wazima ambayo itashughulika na mfumo itashughulika na elimu kupitia mfumo usiokuwa rasmi. Maana yake ni kwamba itawahudumia Watanzania wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshindwa kuendelea na masomo kwa utaratibu uliokuwa umewekwa. Sasa serikali hiyo hiyo kupitia taasisi inaruhusu wadau wa elimu wenye uwezo waweze kuanzisha shule, watoe elimu, kwa maana kuwa watoa elimu mbadala au wabia na serikali, kwa maana kazi ya elimu ya serikali. Kwa inaporuhusu wadau wengine kama Brothers Academy ili waweze kutoa huduma kwa Watanzania, lengo ni kuweza kunyanyua elimu. Kwa sisi kama Brother tuingia kwenye mfumo huo na tukapata usajili, tukapata uhalali wa kufundisha na huduma yetu imekuwa ni kubwa sana. Sasa tunamhakikishaje mzazi? Mzazi lazima au mwanafunzi mwenyewe lazima, mimi napenda sana research.
Naam.
Ya, si vema sana kutusikia hivi alafu wakafanya maamuzi.
Naam.
Mimi nashauri kwamba anayetusikiliza kwa makini avutiwe, lakini ajiridhishe kwamba hawa watu Brothers Academy wanaotaka wanafunzi waliofeli mitihani, hivi ni kweli kwamba wamekuwa wakifanya hii kazi?
Sawa sawa.
Hivi kweli wanapofundisha watu waliofeli mitihani ni kweli kwamba huwa wanafaulisha? Umeelewa? Sasa wakishajiridhisha ina maana kwamba ndio wafanye maamuzi, lakini sisi ni ukweli usiopingika kwamba tunafundisha na tunafaulisha. Kwa nini tunafaulisha? Tumejizatiti na kujikita kwenye walimu, na wewe ni shahidi kwamba wamekuwepo watoa shuhuda mbalimbali.
Naam.
Aidha hapa amewahi kuja, na ukitupa nafasi watakuja wengi, lakini hata mtaani ni vile huenda kipindi chetu hiki hakitoi fursa watu kuprove au kupiga simu.
Tulishawahi kupokea simu kutoka kwa msikilizaji hapa na alitaja taasisi anayofanya kazi, lakini yeye alisoma Brothers Academy kuanzia QT pale.
Yes, kwa hiyo Brothers Academy. Mimi nadhani siku nyingine tupate fursa ya watu kutoa shuhuda hapa huko walipo
Pasi na shaka.
Watu wa mtaani.
duniani huko.
Naam.
Yes, kwa sababu hao ndio wanaweza kumwaminisha msikilizaji ambaye huenda na mashaka. Lakini sisi tunafanya vizuri.
Sasa hapo hapo kwenye nyinyi kufanya vizuri, unajua kuna mzazi ambaye anasema yani kuna ile mzazi au mlezi anasema yani nilijua, kwa mfano matokeo yalipotoka nilijua tu kwamba utafeli.
Ndio.
Yani na hivi ulivyo box nilijua. Pengine yule mtoto ataomba kwamba mama nipe nafasi nyingine. Amezisikia habari za Brothers. Sasa huyu mzazi lakini bado anashaka na uwezo wa mtoto wake, na hata matokeo yanapokuja sio mazuri, anamwambia kwamba nilitaraji matokeo yatakuwa katika hali hiyo. Sasa huyu mtoto anasaidikaje ambaye yeye tamanio lake ni kuja kurudia mtihani Brothers Academy, ila mzazi hana imani na uwezo wa mtoto wake?
Wazazi wengi sio walimu.
Naam.
Na mimi ni wasamehe tu wazazi wa aina hiyo, kwa sababu wao wenyewe hawajui kwamba inawezekana. Kwa hiyo kumwaminisha mtoto ni maajabu.
Sawa sawa.
Lakini sisi tunaongea ni walimu na sisi ndo kazi tunayoifanya. Labda nikwambie hivi, pale Brothers Academy sisi wanafunzi wakakuta pale ni wanafunzi waliofeli mitihani yao.
Ndio.
Kwa pale wote ukuta wanafunzi wa aina kwa idadi yoyote ile pale, wote wale jamaa wamefeli mitihani na mwisho wakati wanatoka wakiwa wamefaulu.
Ndio. Tena vizuri.
Nini cha kumwambia mzazi? Mzazi asimkatie tamaa mwanae.
Mtoto wake.
Sawa sawa.
Actually tungeenda mbali, kama unamkatia tamaa unamwambia mtoto wako ni boksi, huu boksi ameulisi wapi?
Kutoka kwako
Kwako.
Sasa sio vema kumwambia mzazi ni boksi, lakini kama wanaweza kudhubutu kumwambia mwanae ni boksi, maana yake nadhani ingekuwa bunge tungesema afute maneno yasirekodiwe yale.
unajitukana mwenyewe
Ni kweli kabisa.
Ili kwa sababu maneno yanaumba.
Naam.
Tuwaamini vijana na tuwape fursa nyingine. Sababu za kufeli ziko nyingi. Zinaweza zikawa za mtoto mwenyewe, zinaweza zikawa za walimu waliomfundisha, au za mazingira anayoyaishi pakiwepo nyumbani penyewe. Kwa lazima tuendelee kupata nafasi kama hizi ili kuwaelimisha umma kwamba mwanafunzi anapofeli lazima sisi wazazi, walezi, majirani, marafiki tuwe ni watu wa karibu wa mwanafunzi yule, tumtie moyo na tumwambie kwamba hayo ni mapito, ni hatua ya kufaulu, kwa sababu hakuna mtu ambaye alisimama bila kukaa.
Naam.
Sasa wote tunaotembea tulipitia kukaa, tukatambaa, ndo tukajua kutembea.
Sawa sawa.
Huyu mtu ambaye ameshindwa kusonga mbele, maana yake amekaa chini, tumnyanyue, tumwezeshe anyanyuke mwenyewe. Na nani anamwezesha? Ni sisi wazazi, ni sisi walezi, lakini pia zipo shule ambazo kazi yake ni kuwanyanyua watu ambao wamefeli mitihani. Sisi tunatumia mbinu za ajabu sana. Imagine mtu kakaa miaka 4 huko, kafanya mitihani miaka 4 na amefeli, kapiga zero.
Ndio.
Jana nilikuwa naongea na mama moja hivi, mtu mzima tu anaumia sana juu ya mwanae. Anasema mwanangu alikuwa mzuri sana, matokeo mitihani ya darasani ya mihula alikuwa anakuwa kwenye tatu bora.
Ndio.
Mwanangu amefelije? Sasa anashangaa.
Anashangaa.
Sasa nikamwambia mama, unashangaa? Bila shaka mtoto anashangaa zaidi ya wewe, kwa sababu wapo watu wanafeli lakini hawakujua kwamba atafeli.
zaidi. Yeah.
Nini tatizo? Yawezekana mwanao alikuwa anakuwa watatu. Swali, je, alifundishwa na walimu wa aina gani? Lakini je, alikuwa ni watatu kwa watu wa aina gani?
Sawa sawa.
Inaweza kuwa kwenye watatu kwa watu ambao nao wako chini
Ndio.
Uko chini
kiuwezo, au amekuwa ni wa kwanza wa pili.
Nimekuelewa vizuri.
Je, ni wa kwanza wa pili kwenye mazingira yapi?
Gani?
Wapi wamemfundisha?
Sawa sawa.
Mwanafunzi alikuwa anajipima na nani? Alishindanishwa na nani? Alikuwa na roho ya ushindani? Je, alitamani kufaulu? Je, tumemjengea ule uwezo? Sasa tunasema Brothers Academy, kazi yetu kubwa ni kusema wewe uliyefeli mtihani tunakupa credit ndani ya mwaka moja. Sisi mtu anaposoma miaka 4 kwetu ana risiti ndani ya mwaka mmoja.
mmoja.
Akishapata credit anasonga mbele. Tena wakati mwingine tunashauri, kuna mzazi mmoja alisema, nyinyi mnafundisha miaka 2 ndani ya mwaka mmoja, mnapingana na serikali. Ina maana nyinyi ni akina nani bwana? Sisi tukasema hapana, hatupingani na serikali.
Ndio.
Hata huu mfumo wenyewe ni wa serikali.
Sawa sawa.
Nyinyi mnafundisha form 5 na form 6 ndani ya mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ina maana wale weka miaka 2 walikosea. Huenda kuna hata msikilizaji anawaza kwamba hawa watu huenda ni waongo pia.
Anajiuliza linamchanganya hili. Ndio.
Hata mimi nilikuwa natamani kujua brothers mliona nini mpaka mkaona sisi tuanzishe hii.
Sisi hatujaona kitu. Serikali ndiyo iliyoona kitu, kwa sababu mfumo umewekwa na serikali na sio brother.
Na sio brothers.
Sisi tumefuata tu na sisi tumeopt tu, maana huu ni mfumo uliopo chini ya serikali kupitia wizara, kupitia taasisi ya elimu ya watu wazima, kwamba mtu aweza akasoma kwa mazingira ya namna hiyo. Sasa nani mwenye uwezo wa kuanzisha shule awe tayari kufuata taratibu, kusimamiwa, kuratibiwa na serikali kupitia taasisi ya elimu ya watu wazima? Tukasema Brothers Academy tunao uwezo, ndio tukasimama na tukaopt hiyo. Sasa mzazi aliyeko mtaani na mwanafunzi wa kawaida ndiye anayepata shida kwamba mimi nimekaa miaka 4 mmoja, nawezaje mimi?
Niende wapi? Sawa sawa.
Na kwanza wengine na mbali, kwani hao walimu kuna vyuo vya watu wa namna hii? Wapo walimu wanaofundishwa ili waje watufaulishe sisi tuliofeli ndani ya miaka 4. Okay, kuna form 5 na form 6 ndani ya mwaka 2. Hawa wanasoma mwaka mmoja. Wanapingana na mfumo uliopo? Hatupingani. Hii ni mifumo yote iliyokuwepo na yote ni ya serikali. Ni swala la wewe kuamua kwenda kwa njia gani.
Wapi?
Na Brothers Academy tunasema form 5 na form 6 tunafundisha ndani ya mwaka mmoja. Nini kinahitajika? Ni credit 3 tu zisiwe za masomo ya dini. Na hapo sio lazima kubalance. Zamani watu tunasoma ili usome HKL, PCM lazima kumbe zibalance. Kwa watu wanaojiandaa na mitihani ya private candidate kupitia let's say Brothers Academy na shule nyinginezo, sisi hatuhitaji kubalance kombi. Swala kubalance kombi ni letu, tuachie. Sisi tunakubalansia na unafanya mitihani form 6 na unasonga mbele. Wa form 4 mpaka awe amefeli, hana credit.
Mkurugenzi,
Una C moja, una C mbili, una D tatu. Njoo Brothers Academy, mwaka mmoja tunatosha. Unakutana na walimu ambao tunasema ni walimu nondo, walimu walionondoika.
Unaweka
tukirudi mimi natamani kusikia kwamba Brothers Academy mnafanya kitu gani, ama hizo mbinu mnazotumia nyie ni mbinu za
Yes.
mbinu ya aina gani
namna gani za kuleta tofauti ama kubadilisha matokeo ya miaka 4 ndani ya mwaka mmoja.
Yeah, tutaeleza.
Robert Rwezaura, na kama ambavyo tumesema hii ni taasisi ya elimu huria.
ya elimu huria?
Ameelezea hapo kwamba sio wao wamejiamlia, lakini ni serikali imeweka huo mfumo.
Ni serikali.
Na tukwambie tu kwamba bwana Brothers Academy wanapatikana Dar es Salaam, maeneo ya nanili hapa wapi jamani, hapa Banana hapa katikati ya kilima cha magereza. Vile vile wanapatikana kule Mbagala Kichemchem, mkabala na kituo cha kulelea watoto yatima.
Mbagala
Sasa wewe mzazi au mlezi ambaye mtoto wako amehitimu kidato cha 4 na matokeo yamekuja kwa namna ambayo sio nzuri sana, tukwambie hebu waone Brothers Academy ili tufanye hayo mapinduzi ya miaka 4 kwa mwaka mmoja.
cha Jeshi la Wokovu
Vile vile wewe ambaye umehitimu kidato cha 4, unajua jamani, tunasema haina haja ya kupoteza muda wakati ya mambo yanaweza kufanyika tu kwa muda mfupi. Mwaka mmoja unasoma elimu ya advanced form 5 na form 6 kabisa.
na unafaulu.
Unaweza kuwapigia kupitia namba 0717 28 06 69 au 0767 28 06 69.
0717 28 06 69 0767 28 06 69
Hizo ndio nambari za Brothers Academy, na usiogope wewe ambaye uko nje ya Dar es Salaam kwamba utaipataje hii huduma. Unatamani mtoto wako, kijana wako apate matokeo na kuendelea mbele katika ngazi nyingine za kielimu. Hosteli zipo pale Brothers Academy kwa wale wanaotoka mbali na nje ya Dar es Salaam. Gharama yake ni nafuu, mazingira ni mazuri na usalama upo kwa asilimia zote. Kwa hiyo usichelewe, usiendelee kupoteza muda, wakati ni sasa hivi, na dirisha la usajili linafungwa Februari 28.
28.
Wakati unakwenda kupata matangazo, mkurugenzi, nilikuachia swali kwamba Brothers Academy mnawezaje kufanya mapinduzi?
Naam.
Maana haya ni mapinduzi. Miaka 4 mtoto amesoma, lakini matokeo yanakuja katika namna ambayo ye mwenyewe mtoto anashangaa na haimpendezi na mtia huzuni.
Yakuwa mazuri.
Lakini pia mwaka mmoja wa kusoma advanced level, Na mtoto huyu ambaye anasoma Brothers Academy anakwenda kupata matokeo mazuri, na huenda ikawa angesoma miaka miwili ingekuwa mwayangu mwayangu, hana uhakika. Brothers, siri ni nini? Kipi ambacho mnakifanya cha tofauti na matokeo yakaonekana?
Majibu yangu yanaenda kuwa sasa faraja na majibu kwa mzazi yule ambaye amemchukulia mwanaye kwamba ni boksi, kamuita kilaza, kamuita akili za bibi yake na majina mengine ya ajabu ajabu.
Naam.
Tunafanya nini tunachokifanya ili ndani ya mwaka moja utoshee kabisa kufundisha mtu aliyefeli ndani ya miaka 4? Jibu liko hivi, ni kwa sababu muda ni mdogo, lakini ukiangalia syllabus ina sections mbalimbali kwenye chumba cha mtihani, kwamba mwanafunzi anayemaliza kidato cha 4, mtihani wake wa kidato cha 4 una sehemu ngapi za mtihani? Sehemu moja ina dini na nini? Yaani kwenye, let's say ukienda kwenye lugha, nitumie mfano kama somo la Kiswahili, mfano unakuta section sehemu A labda ina ufahamu na ufupisho.
Ndio.
Sehemu B let's say ina sarufi na utumizi wa lugha. Sehemu C labda ina maendeleo ya lugha. Sehemu D labda ina utungaji. Sehemu E ina fasihi kwa ujumla. Hizo ndo mada za mtihani. Kwa sisi tunaweza tusisome kimoja kimoja neno kwa neno, tukaenda kwenye format ya mtihani jinsi unavyokwenda.
Okay. Ya mtihani.
Na unajua elimu yetu bado inampima mtu kuangalia amefauluje.
Kweli.
Nadhani ndio syllabus yetu inavyoonyesha kwa sasa kwamba huyu mtu tunajuaje kama amesoma? Ni kwamba amefaulu mtihani. Kwa pamoja na kumfundisha syllabus nzima, lakini mfundishe mtihani jinsi unavyokwenda. Hatufundishi maswali kwa sababu sisi sio watunga maswali, lakini linatoka, lakini tunamwambia sehemu A kuna mada hii, sehemu B kuna mada hii.
Na hamjui swali lipi litatoka.
Tuna deal na hiyo. Unaweza ukafundisha mtu hata ndani ya miezi 3 akamaliza syllabus. Kwa sababu unamwambia okay, section A, sehemu A unafahamu mfupisho, unaweza kufundisha labda ndani ya wiki moja ukamaliza.
Okay.
Ukienda kwenye B, sarufi na utumizi, labda wiki 2 3 hata mwezi. Sehemu zingine unakuta ndani ya miezi 2 3 umemaliza syllabus. Then unaanza kukimbizana na namna ya kujibu maswali, namna kutambua maswali na kuyajibu. Halafu pia unaanza sasa kuhakikisha revision za mara kwa mara. Mbinu yetu kubwa kwanza ni kwenda na wakati na kumueleza mwanafunzi format nzima ya mtihani anaoenda kufanya. Ukisikiliza watu wa mpira wanakuambia kwamba mfano, samahani sio mshabiki sana mpira, lakini unasikia mtu kwamba labda tulipiga chenga nyingi sana bwana. Sasa watu wanahitaji chenga, watu wanataka magoli.
Watu wanataka magoli.
Ndio unasikia kuna lugha fulani huko mpirani wanasema sisi ni objective football.
Habari ndio hiyo.
I don't know kama nitakuwa nimetumia neno zuri kwamba objective, kwamba wanapiga mpira wa nini? Wa malengo, wa kupata pointi ngapi?
Naam.
3.
3.
Sasa sisi sasa kuna mtu anaweza kuingia uwanjani, nimepossess sana, nimekuwa na asilimia 70 kwa 30, halafu una magoli, una point.
Pointi 3 muhimu hizo. Haina maana.
Kesho unashindwa kuvuka group stage, unabaki huko watu wanakushangaa. Sasa hatutaki possession ya mpira, let's say. Tunataka point. Sasa kwenye Brothers Academy hatutaki kwamba tunafundisha sana. Hatutaki kwamba mtu ana notes nyingi mno. Hatutaki kwamba huyu mtu syllabus tumeimaliza. Swali ni kwamba je, amepita mahali mitihani inatungwa? Amepita kwenye mfumo wa kimtihani? Je, maswali anayoulizwa, format ya mitihani ya sasa ndicho ameandaliwa kwacho? Ili mwisho wakati kesho mtihani kija apasue, apige zake A, apige zake B. Mfano kama mwaka jana kwa form 6 tulikuwa na division 1 na division 2 peke yake.
Ndio.
Hatukuwa na 3, 4 wala 0. Mwaka huu watoto waliokuwa wanarudia mitihani wameokota credit nyingi za kutosha.
Naam.
Mfano kwenye reciters unakuta mtu labda ana recite masomo yake matatu, masomo yake kama manne. Sasa unakuta ile masomo mengine ambayo hahitaji, hana mpango nayo. Na wakati mwingine mtu anaweza kuangalia matokeo ya kituo fulani cha mitihani akahisi watu wamefelisha sana. Lakini kumbe mtu alikuwa anatafuta credit zake ngapi?
Mbili.
2.
2.
Ila kujisajili kajisajili masomo yake matatu au manne. Sasa unakuta anakomaa na yale mawili, lile moja, yale matatu anayohitaji. Sasa huko kwingine akipiga F zake alikuwa anaweka masomo tu ya kumsindikiza tu. Lakini ameweka malengo kwenye kile anachokitaka. Brothers Academy tunachokifanya sisi, pamoja na coverage, pamoja na hiyo mtaala, pamoja na kila kitu, tunaenda kumweleza kwamba tekniki za maswali zinazoulizwa ni hizi, misamiati ya maswali inayotumika ni hii. Maswali yakiulizwa hivi yanatakiwa ajibiwe hivi. Sasa jiandae kwa silabasi, jiandae kwa kukava, lakini jiandae kwa aina ya maswali, jiandae kwa mfumo wa maswali yanayoulizwa na jibu hivi. Ndicho tunachokifanya. Kwa lugha nyingine tunafundisha kwa malengo, kwa sababu muda wenyewe ni mdogo.
Kabisa.
Hauwezi ukakava vitu vya miaka 4, mtu kakomaa kapiga zero.
Kabisa.
Wewe unamwambia mwaka mmoja, anaona huyu muujiza vitu gani hivi?
Kabisa.
Sasa ni muujiza kwa sababu kwa lugha nyepesi tuna hit kwenye point na tunaenda kwa nature ya maswali yanavyoulizwa.
Sawa sawa.
Mtu mwingine anaweza kusema sasa mbona sio ufundishaji? Na sisi tutajibu watu wanataka credit.
Kwa hiyo kwa
Sasa anapataje credit? Credit zinapatikana hivi.
Kama kufundishwa alishafundishwa miaka 4.
Watu wamesoma sana, credit wamekosa.
Ndio.
Wanachotaka ni nini? Ni credit.
Credit.
Kwa sisi tunafundisha sana, tunafuata syllabus sana, tunafanya coverage sana, lakini tunaenda kwenye maswali sana na maswali ya aina gani yanaulizwa. Kwa hiyo tunaenda objective kind of teaching, kwamba aina gani ya ufundishaji unaoleta matokeo.
Sasa ngoja kabla huja nini, Baraka Juma, naomba nikusaidie hicho ambacho umekiomba, na kama kuna mwingine naye anahitaji hizi namba za Brothers Academy, andika sasa hivi hapo ambazo unaweza kuwasiliana nao na wakakuhudumia.
Simple.
Namba zao ni 0717 28 06 69 au 0767 28 06 69.
0717 28 06 69, 0767 28 06 69.
Brothers Academy hawa wanapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Banana, katikati ya kilima cha Magereza. Vile vile wapo Mbagala Kichemchem, mkabala na kituo cha kulelea watoto yatima cha Jeshi la Wokovu.
Cha Jeshi la Wokovu
Kwa wale ambao wako mbali na nje ya Dar es Salaam, hosteli zipo na gharama yake ni nafuu, mazingira mazuri na salama kabisa kwa ajili ya mtoto wako kuishi hapo. Na tukwambie kuhusiana na Receipters ambao bado wanajisajili sasa hivi, jamani, ada yake hapa ni nafuu sana na unalipa 50,000 kila mwezi.
kila mwezi
Wameweka utaratibu wa kulipa kila mwezi. Kama utaona haikuridhishi, unaona uelewi elewi, basi wewe wamekupa ruhusa, haya nenda katulie, si utafanya nini? Na ndio maana wamekuwekea huo utaratibu, hawajataka kukufunga kwamba lipa sio ada ya mwaka mzima, sio lipa ada ya miezi 6. Wana uhakika kwa sababu walimu walio nao pale shuleni wana nondo, walimu wako vizuri na wana mbinu za kumsaidia mtoto wako kupata hiyo credit ambayo anaitafuta. Na matokeo ya mitihani yake ambayo ameirejea yakawa ni mazuri kabisa na akaendelea na hatua nyingine mbele. Na kwa upande wa advance pale Brothers Academy mtoto wako anasoma mwaka mmoja tu, form 5 na form
Yeah.
na kufaulu.
6 na anafaulu, na ada yake ni 70,000 tu, unalipa kila mwezi.
Kila mwezi.
Hiyo yote ni kuwekea wewe urahisi wa utafutaji, lakini pia kujiridhisha na kile ambacho mtoto wako analishwa pale Brothers Academy.
Academy.
Vile vile kuna tuition jamani ya pre-form 5 pale Brothers Academy kwa michepuo yote, iwe ni science, iwe ni arts au biashara.
Ndio. Biashara.
Kwa wale wa science, ondoa shaka, maabara zipo tena zenye viwango.
Maabara lipo.
Sisi tumetembelea na tumejionea. Kwa mpeleke pale mtoto wako, mlipie 70,000 wakati huu akiwa anajiandaa kuelekea form 5 na form 6.
Form 5 na 6.
Jamani, naomba nirejee tena namba za Brothers Academy ambazo ni 0717 28 06 69 au 0767 28 06 69.
0717 28 06 69, 0767 28 06 69.
Sasa majuma mawili yaliyopita tulikuwa na mwalimu hapa kutoka Brothers Academy na tumuuliza swali moja kwamba pale Brothers Academy kwamba mnalipwa mshahara mkubwa sana kiasi kwamba sasa mnafanya hayo ya kufanya.
Ndio.
Alieleza mbinu moja, na yeye ni mwalimu wa English na literature,
Yeah.
Literature.
Yeah.
akaeleza mbinu ambayo anatumia katika kuwafundisha watoto hususan kwenye upande wa vitabu. Sasa mimi swali likaja kwamba kwa nini Hii mbinu ambayo yeye anaitumia, kwa nini na wale walimu wengine wasiitumie katika hizo shule nyingine, ili linapokuja swala la matokeo sasa, ili mwisho wa siku kila mzazi anakwenda kuangalia matokeo ya mtoto wake ama yule mwanafunzi anakwenda kuangalia matokeo yake, ajue kwamba matokeo yake yanakuwa katika hali hii. Kipi kinachowashinda wao kutumia mbinu ambazo Brothers wanazitumia? Kwamba unawalipa vizuri sana walimu wako kiasi kwamba wanajitoa kwa namna hiyo na kutafuta mbinu za kumsaidia mtoto ambaye amekwenda kutafuta credit na matokeo yake yakabadilika.
Swali hilo nadhani lilipaswa kuulizwa hao ambao wameshindwa kuiga hii mbinu. Lakini tukija kwenye swala la na tunawalipaje walimu, unajua ili mtu afanye kazi vizuri lazima awe ameridhika nafsi. Tunatumia walimu ambao wamesomeshwa na wazazi wao. Tunatumia walimu ambao wakati wanasafa wanatafuta elimu hatukuwepo. Tunatumia walimu ambao struggling yao ya maisha wanaijua wao, ndugu zao na wazazi wao waliogharimia maisha yao ya kishule. Sasa hauwezi ukachuma na ukachuna kile walichonacho flile au kwa urahisi kiasi kile. Tunafanya hivi, sisi tunamwambia anataka nini, alafu tunatenda anachokitaka, tunampa majukumu na wajibu na kile tunachokitaka. Kwa hiyo ni kila mtu anasimamia sehemu yake, kwamba tunakuhitaji. Niliwahi kusema kwamba Brothers Academy haiajili walimu kwa kusubiri mwalimu aje alete CV.
Naam.
Hatusubiri mtu aje kuomba kazi.
Mnawatafuta wenyewe.
Mnatafuta
Manake wakija wote ambao kidogo hawako smart, utafanyaje? Sisi tunatafuta mwalimu tunayemtaka, kwamba tumesikiliza mahala fulani kuna mwalimu ambaye ni tatizo mjini la hesabu, ni mwalimu fulani amenondoika kwenye physics. Tunamfuata huko, tunamueleza brother, mwalimu, tuna habari na wewe, hatutaji sifa zako, tuna taarifa na wewe, tupe CV zako, lakini tuna taarifa za ufundishaji wako, then njoo tukupe kazi ya kufanya. Sasa mwalimu atakueleza matakwa yake, mishahara yake, incentives zake na kila kitu, then tunaingia kuongea naye. Tunapokubaliana naye mwalimu tunamweleza tunaenda kukutana na wanafunzi waliofeli mitihani, tunaenda kukutana na walimu ambao na wanafunzi ambao wamevunjwa mioyo na ndugu zao, wamekataliwa, wengine wametengwa, wengine wametoroka kutoka kwa mama zao, baba zao, wameenda kwa wajomba, kwa mashangazi, kwa marafiki.
mtihani
Tunaenda kukutana na watu ambao wanasomeshwa na wasamaria wema, watu ambao wameambiwa hawawezi. Kazi ya kwanza mwalimu, mtie moyo, mfariji mwanafunzi, muonyeshe inawezekana, alafu mwambie nini anapaswa kukifanya. Na ndio maana sisi tunamwambia mwanafunzi, sisi mwanafunzi anaweza kuingia darasani siku moja akajaa matumaini kwamba nimefaulu tayari. Niliwahi kuingia darasani, nimetoka kama dakika 45. Wanafunzi wanasema tungelijua, kumbe niisha faulu. Kwa nini? Unamueleza mtihani wako uko hivi, na kwenye mtihani wako unapaswa kusoma haya na haya, ukiyasoma haya maswali yake yanakuja hivi, utapaswa kujibu hivi.
hivi.
Sasa anatoka hope, matumaini yamejaa. Sasa
Kwa hiyo ina maana kuna wanafunzi wengine wanafeli kwa sababu tu hawajui swali linataka nini.
wengi wao wanajibu majibu yasiyo ya maswali walioulizwa.
Kwa kumalizia.
Katika kumalizia ni kwamba niwatie moyo kwanza wasikilizaji wetu na wanafunzi ambao wamefeli mtihani. Tuseme Brothers Academy kazi yetu kubwa ni kufundisha wanaorudia mitihani yao ili wapate credit, na wale wanaojiandaa na masomo ya form 5 kwa maana pre form 5.
Form 5.
Lakini pia tuna A level ya mwaka mmoja, kombi zote. Hapa tuhitaji mtu balance kombi wala ufanyeje. Tunahitaji credit tatu ambazo sio za dini. Lakini pia tunafundisha wale wanaosoma QT kwa maana elimu ya sekondari kwa miaka miwili, kwa maana form 1 na form 2 mwaka mmoja, 3 na 4 mwaka mwingine, na hatimaye wanafanya vizuri. Tunao walimu wazuri waliojipanga kuhakikisha wanatoa credit. Tupo Dar es Salaam, maeneo ya Banana Ukonga na tuko Mbagala, lakini pia wanaweza kutupigia simu ili waweze kutupata kwa ubora zaidi.